Ameshakamilisha tafiti zake baada ya kuanza tafiti zake hapa hapa Ifakara katika kata ya Kibaoni, na sasa ameshakamilisha tafiti zake kwa Watanzania. Sasa una kipi cha mwisho cha kumwambia?
Mimi kwa kweli cha kumwambia kwamba yeye asife moyo na asichanganyikiwe na haya matatizo ya madokta zake wa kubabaisha babaisha. Umeona? Yeye ajiamini kwa 100% kwamba yeye ni dokta ambaye anayefahamika Tanzania nzima. Ni dokta mzuri, wala asiwe na hofu. Mimi mwenyewe nimemkubali.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako mzee wangu.
Asante sana. Kwa hiyo nazidi kumwombea Mungu Dokta Msigwa, Mungu amjalie zaidi, amzidishie uwezo zaidi ya huu.
Bado tunapita tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi wa Tanzania, wana Kilombero, wana Ifakara kwa ujumla, ambapo T.R.Msigwa na timu nzima ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9, ambapo baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni, sasa amekamilisha tafiti na tunataka kufahamu maoni ya Watanzania, nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Na nipo na moja kati ya Mtanzania ambaye niko naye hapa kwenda kuzungumza naye, naye atatoa maoni yake kuhusiana na dawa ya 4A9. Mheshimiwa, habari?
Salama.
Ningependa kufahamu tunazungumza na nani?
Mimi naitwa Rahman Fanga, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ifakara mjini na ni mkazi wa mtaa wa Ifakara mjini.
Sawa. Wewe ni mkazi wa hapa Ifakara mjini. Katika ukazi wako upo na familia kiujumla au upo tu mwenyekiti kama mwenyekiti wewe mwenyewe?
Mimi bwana niko na familia, ni baba wa mtoto mmoja na mke mmoja.
Sawa. Mwenyekiti, tungependa kufahamu wewe kama mwenyekiti na uzoefu wako unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
4A9 mwanzo nilikuwa nasikia tu kwenye vyombo vya habari, lakini baadaye nikajaribu kufika katika kituo chao ambacho kinapatikana hapa Ifakara, maeneo ya Viwanja 60 pale, kwenda kufahamu zaidi kwa sababu nilikuwa ninasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, na nilipofika pale walinipa maelezo ambayo alijitosheleza, na mwisho wa siku nikaanza dozi, na tangu nimeanza dozi hivi sasa na wiki ya tatu, na namshukuru Mungu kuna utofauti mkubwa sana wa tangu nilipoenda pale na mpaka hivi sasa ambavyo ninazungumza, ni kwamba dozi imenisaidia, na hata kuna baadhi ya vyakula ambavyo nilikuwa siwezi kula hapo mwanzo kama pilipili, maharage, lakini sasa hivi ninaendelea kula tu kama kawaida. Kwa hiyo kusema ukweli 4A9 ni dawa na inatibu kweli.
Nini ushauri wako au maoni yako kwa ujumla kwa T.R.Msigwa na timu yake nzima ya 4A9 kwa ujumla?
Mimi maoni yangu kwanza kabisa, kwa sababu dawa inatibu na uhitaji ni mkubwa kwa Watanzania, lakini pia kwa wana wa Ifakara. Cha kwanza ningeshauri waongeze vituo vya kutolea huduma, lakini pia waende mpaka mashambani huko maeneo ya mbalimbali na mji, kwa sababu wahitaji ni wengi, lakini inawezekana taarifa wasio wamezipata kwa usahihi. Kwa hiyo naomba waendelee kutoa elimu kwa jamii, lakini pia waongeze vituo ili waweze kusaidia wananchi wengi kuondokana na haya matatizo. Lakini pia ni washauri na wananchi unaosumbuliwa na bawasiri pamoja na vidonda vya tumbo, basi unatakiwa ufike pale kwa Msigwa ili uweze kupata matibabu, na mwisho wa siku.